Kwa watu wakongwe ni kukumbushana, wanakumbushana maadili. Nimeona watu wengi hapa, mithili ya Muhidini Issa Michuzi yuko hapa, Abdalla Idrisa Majula yuko hapa, Mzee James Nhende yuko hapa na wengine ambao unajua uandishi kama ilivyo tasnia nyingine ina vizazi. Hivi vizazi nilivyovitaja hapo ni vizazi vya mwanzo mwanzo huko. Hapo katikati amekuja Saleh Ali, nimemwona mwenyekiti mwenyewe wa TASWA Amili yupo, lakini nimemwona Juma Pinto. Lakini pia kuna vijana ambao wako sasa hivi, dunia imebadilika. Kila kitu kiko digitalized. Digital inafanya kazi kubwa sana, vijana wanafanya kazi kubwa sana. Sasa ni nzuri sana kwa vijana hawa wa kidijitali kujifundisha maadili ya uandishi wa habari wenyewe, kwa sababu hawa wazee wetu, na wakati mpaka mimi naingia, niliingia bado watu wana mafundisho yale hasa ya kimaadili. Lakini sasa hivi unajua mtu mmoja anaweza kukaa tu na podcast yake mwenyewe, anaweza kukaa na simu yake akatengeneza kitu chake akaenda nacho bila kuhaririwa. Zamani kama tumesikia hapa vitu vingi, mtu anaweza kupeleka habari yake kwenda kwa mhariri, sijui inaweza kwa proofreader. Watu ni wengi wanaosoma na kupitia hiyo habari ili iende. Sasa hivi wewe unaweza kukaa peke yako tu. Sasa kile unachokifanya peke yako kikikosa tuseme ni iko kinakosa kwa sababu wewe uliyefanya mwenyewe haujapeleka kwenye jicho la pili na la tatu. Zamani ilikuwa kitu kinapita kwenye habari inapita kwenye majicho mawili matatu ili mpaka itoke. Kwa pia vijana kuna vitu vya kujifundisha hapa. Kwa mfano ukimsikia Mzee James Nhende akisimulia kuhusiana na leo Yanga wamewafunga Simba mara 6 mfululizo. Lakini yeye anasema ilipofika Yanga wamefunga Simba mara 5 mfululizo, alitegemea waandishi wa habari hawasikie kwamba wakisema Yanga wame equalize, kwa sababu na yeye ametupa mfano wa tangu mwaka 1978, 77, no 76 wakati Simba wanawafunga Yanga mfululizo mpaka kufikia mara 5. Sasa anasema unapoweka historia yoyote usiifanye kama dunia imeanza mwaka 2000. Jaribu kwenda nyuma zaidi ambako wao walikuwa wanaandika na historia ipo na rekodi zipo. Sasa kwa vijana wa kileo wengi wataanzia katikati hapa. Tumekuja Majula ametupa story ambavyo amewahi kuwarekebisha waandishi kadha wa kadha. Huyu mzee Mhende mwenyewe ametupa story ambazo anaweza kuwapigia wahariri au viongozi wa redio au televisheni. Mimi kuna mzee anaitwa Mikidad Mahmud ameandikia sana radio, amfanyia sana Radio Tanzania, Radio 1 Stereo wakati huo. Mzee Mikidad amekuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, sio? Lakini anasikiliza radio yetu sisi Crown, na anakuwa ni mtu ambaye anachangia kwa kuniandikia vitu. Ananiandikia mimi, bana, hiki hapa hivi hivi hivi, hiki hapa. Akisikia kitu tu anaandika na tunakipokea, tunakwenda nacho. Waandishi wengi, Hilary Riami mwandishi alikuwa Mwanza pale, amestaafu sasa hivi. Anasikiliza na juzi ametoka kuniandikia, nikamwambia bro, imekuwa muda mrefu hujaniandikia. Akacheka akasema nakusikiliza, ukiona siandiki hakuna ambacho nataka kuchangia, lakini bado nawasikiliza na nikiona mnakosea tuna wajibu wa kuwarekebisha. Pia vijana ungekuja wanajifundisha hapa kwamba kumbe kurekebishwa ni kitu ambacho kipo. Tumemsikia brother wetu Angetile Osiah ametupa uzoefu wake akiwa mwandishi, akiwa kiongozi wa TFF, kiongozi wa TFF, mtendaji mkuu wa TFF, maana yake alikuwa katibu mkuu. Ametupa mambo jinsi hizi kamati zinavyofanya kazi sasa hivi, zilivyotengenezwa, zilivyoundwa, muundo wake, kwa nini zinafanya huku na zisifanye huku. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumejifundisha sisi, wamejifundisha vijana, na nadhani wale ambao hawakuja wanapaswa kuona umuhimu wa hizi warsha, seminars za namna hii ambazo Tanzania Sports Writers Association TASWA wanaziandaa, kwa sababu na pia sisi kama wanachama inabidi tupendekeze kwa viongozi wetu ziwe nyingi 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 nyingi, kwa sababu zinatoa elimu. Tumesikiliza hapa mambo ya TRA, watu wanavyo wao, kumbe TRA wanajua namna watu wanavyokwepa mambo ya kodi kwenye haya mambo ya michezo. Tumejifundisha jinsi rushwa michezoni, TAKUKURU walikuwa hapa, lakini tumepata uzoefu wa watu wengine ambao wamefanya hii kazi. Kwa kweli kwangu mimi imekuwa very productive. Hii ni warsha ambayo imekuwa very productive, imenikumbusha vitu, imenifundisha vitu vingine vipya.
Ni kwamba TASWA wanaandaa mkakati wao wa miaka 5. Kwa hiyo katika huo mkakati walikuwa wanaona kuna haja ya kuhusisha watu tofauti ili waje wachangie mawazo hapa, Wayaweke kuimarisha huo mkakati wao. Kwa hiyo waliona kuna haja ya kuwa na watu ambao wamefanya kazi ya uandishi wa habari kwa muda mrefu waje wachangie, kwa maana ya kueleza experience yao, jinsi walivyodili na matatizo huko nyuma na jinsi walivyofanikiwa kwenye mambo yao, ili watakapokuwa wanatengeneza huo mkakati wao wajue ni wapi, kama ni training wafanye katika mambo gani, na kama ni kuendeleza, kuboresha, waboreshe wapi na katika vitu gani.
Manufaa ya mafunzo haya kwa waandishi wa habari za michezo kuanzia vijana na wakongwe.
Kwa sababu tumekutana wakongwe na vijana, lakini pia watu wa TAKUKURU, watu wa TRA, sasa hivi anakwenda ku present mtu wa social media ambaye ni nguli. Kwa hiyo kuna ku-exchange nini, kuna ku-exchange experiences, na ndio maana umeona sisi tumezungumzia enzi zetu na hao wengine watazungumzia enzi zao, kwa sababu mada ni the future of sports journalism in Tanzania. Kwa hiyo wanajiandaa kwa future kwa kuangalia huko historically kulikuwaje, kwa hiyo tuna shape vipi huko mbele.
Jina langu ni Mary Mwakyusa, mimi ni afisa TAKUKURU na ni mwelimishaji na mkuu wa uelimishaji umma kutoka mkoa wa TAKUKURU Ilala. Katika eneo la michezo kama ilivyo katika maeneo mengine, ni eneo pia ambalo limeathiriwa na vitendo vya rushwa. Vitendo vya rushwa kwenye michezo vimeonekana wakati wa kusajili wachezaji, lakini pia wakati wa kupanga mechi, lakini pia wakati wa uchezeshaji wa mechi. Inasemekana kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakipokea hongo ili kwamba kuweza kupindisha zile taratibu za michezo na kutoa upendeleo kwa timu ambayo inakuwa imetoa rushwa. Sasa swala hili la mapambano dhidi ya rushwa katika michezo ni swala si la TAKUKURU peke yake, bali ni wadau wote wa michezo wanapaswa kushirikiana na TAKUKURU katika kukabiliana na matendo ya rushwa kwenye michezo. Kwanza kabisa, wadau wote wa michezo wakiwepo waandishi wa habari za michezo wanapaswa kutii sheria za nchi, zikiwemo pia sheria za maadili ambazo zinawaongoza waandishi wa habari katika kufanya kazi zao. Kwa kutii sheria za nchi itawasaidia na itawaweka huru dhidi ya vitendo vya rushwa. Tunashukuru kwamba tunapokea taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo na tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wadau, na sisi kazi yetu kubwa TAKUKURU kama jina letu lilivyo ni kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tumepokea taarifa nyingi na tumezifanyia kazi kwa kuzuia.